Will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by his hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be.
Rise up on your feet as you want to worship now.
Simameni kwa miguu yenu tunapotaka kuabudu sasa.
We want to lift up our hands as we focus on Christ Jesus.
Tunataka kuinua juu mikono yetu na kulenga kwa Kristo Yesu.
The day I will see his face.
Siku ambayo nitaona uso wake.
That is what propels me.
Hiyo ndiyo ambayo kinanichochea.
That is what helps me soldier on.
Hiyo ndiyo inanisaidia kuendelea mbele.
I don't look at the pain.
Siangalii ule uchungu.
I don't look at when people despise me.
Siangalii wakati ambapo watu wananidharau.
I like it when I'm rebuked,
Ninapenda wakati ambapo nakemewa, kwa sababu siku inakuja kemeo halitakuwa pale, lakini nitamwona Bwana.
because a day is coming. Rebuke will not be there, but I'll see the Lord. I'll see my Father.
What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by his hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be.
What a day.
What a day that will be when my Jesus I shall see.
Oh yes.
When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by his hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be.
What's are on?
Wakati vinanda vinaendelea kucheza, je, ni nini hiki katika moyo wako?
What is this in your heart? What pain are you going through?
Ni uchungu upi ambao unapitia
There are times you feel like giving up.
ya kwamba wakati mwingine unahisi kukata tamaa,
At times you feel like going back.
wakati mwingine unahisi unataka kurudi nyuma.
What is this that has robbed you of your worship?
Je, ni nini hili ambayo imekusumbua katika ibada yako?
Imekunyang'anya ibada yako.
Imekunyang'anya ibada yako.
You used to come early.
Ulikuwa ukija mapema,
You used to worship the King of Glory.
ulikuwa ukimwabudu mfalme wa utukufu, lakini uchungu ambao ulikuja,
But the pain that came, the abuse that they abused you.
yale matusi ambayo ulitusiwa.
What is this? What is this?
Je, ni nini hiki? Ni nini hiki?
What is this that took away your calling?
Je, ni nini hiki ambacho kiliondoa mwito wako?
I want you to look on that day.
Ninataka utazamie hiyo siku, tazamia tu hiyo siku ambapo tutamuona Mwokozi wetu,
Just look on that day when we shall see our Savior. When he will wipe away your tears.
wakati ambapo atapanguza machozi yetu, wakati ambapo atakufariji,
When he will comfort you. Diseases will not touch you.
magonjwa hayatakuguza,
They are not taking pills up there.
hakuna kutumia madawa kule juu,
They are not taking pills there.
hakuna kutumia matembe kule juu.
When you see the face of Jesus as he ushers you,
Utakapoona uso wa Yesu anapokuingiza,
the people who abused you,
na wale watu waliokutusi,
the people who looked down upon you,
watu waliokudharau, watakuangalia ukitembea,
they will see you walking down the aisle, the Messiah holding your hands, leading you to the promised land.
Masihi akiwa amekushika mkono, akikuongoza katika nchi ya ahadi.
What is away your gift.
ambayo imeondoa ile tuzo yako.
As a worshiper, I want you to ask yourself, am I filled with the Holy Spirit?
Kama mwabuduo, ninataka ujiulize, je, nimejazwa na Roho Mtakatifu?
I want you to ask yourself, Roho wa Baba, where did I throw you?
Ninataka ujiulize, Roho wa Baba, je, ni wapi nilikutupa?
Where did I abandon the Holy Spirit?
Je, ni wapi niliacha Roho Mtakatifu?
I long for that day, yet I cannot be raptured without the Holy Spirit.
Ninatamania sana hiyo siku, ilhali siwezi kunyakuliwa bila Roho Mtakatifu.
Somebody lift up your hands and talk to the Holy Spirit.
Mtu unaweza kuinua mikono yako juu na kisha uzungumze na Roho Mtakatifu kama msaidizi wako, kama mfariji wako.
Ask your helper. Ask your comforter. Oh, my comforter, come and help me today.
Mfariji wangu, njoo unisaidie leo.
I'm the one who has looked back.
Ni mimi ambaye nimetazama nyuma.
I no longer worship in truth.
Kamwe siabudu katika ukweli,
I no longer worship in spirit.
kamwe siabudu katika roho.
Somebody cry to the Holy Spirit.
Tumlilie Roho Mtakatifu.
Today is the day that we want to make amends.
Siku ya leo ndio siku ambapo nataka kufanya uamuzi.
We want to make amends. Marekebisho.
Tunataka kufanya marekebisho ya kwamba siku hiyo itakapokuja nitakuwa na Roho Mtakatifu na kisha nitaweza kunyakuliwa na kisha nitaweza kuona uso
That when that day comes, I will have the Holy Spirit. And then I will be raptured. And then I'll see the face of my Maker,
wa muumbaji wangu, yeye aliyenifilia mimi,
the one who died for me, the one who carried my curses,
yeye aliyebeba laana zangu,
the generational curses.
zile laana za kizazi.
He did not get tired of me.
Hakuchoka na mimi,
He did not get tired of you.
hakuchoka na wewe.
When you are masturbating,
Wakati ulikuwa unapiga punyeto, hakuchoka na wewe,
he did not get tired of you. He waited for you.
alikusubiria.
Somebody call on the Lord.
Mtu mwitie Bwana,
Worshipers, call on the Holy Spirit.
waabudu mwitie Roho Mtakatifu, waabudu mtafute Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu mkuu, siku ya leo nataka kupatana na wewe.
Worshipers, seek for the Holy Spirit. Tell him, mighty Holy Spirit, today I want to encounter you. Today I want to feel you in my heart.
Siku ya leo nataka unijaze ndani ya moyo wangu.
Today I want you to revive me.
Siku ya leo nataka unipe uvuvio.
I am prayerless.
Mimi si mtu wa kuomba, sina maombi.
Sina maombi. Mighty Holy Spirit, nirejeshe kipawa cha maombi.
Roho Mtakatifu mkuu, nirejeshe kipawa cha maombi.
Mighty Holy Spirit, restore unto me the spirit of prayer,
Roho Mtakatifu mkuu, nirejeshe ile roho ya maombi, ile roho ya toba.
the spirit of repentance. Where are the worshippers in the house?
Je, waabudu wako wapi katika nyumba?
Why can't you talk to the mighty Holy Spirit?
Je, mbona msizungumze na Roho Mtakatifu mkuu?
He's waiting.
Anasubiri, anasikiza,
He's listening. He wants to be with you.
anataka kuwa pamoja nawe, anataka kukujaza, ila kwamba siku hiyo tutatembea pamoja naye katika ile barabara ya dhahabu, tunapotazama uso wa Masihi,
He wants to feel you. That on that day, we will walk with you on that golden walkway. As you see the face of the Messiah and the nail-pierced hand,
ile kwamba tukiweza
and the nail-pierced hand,
ile mikono iliyotiwa alama ya kwamba itakushika na kutembea pamoja na wewe na kufutilia machozi yako na kuondoa yale machungu ya hiyo siku.
that they will hold you and walk with you and wipe away your tears and remove the agony on that day. On that day, when the Messiah will hold your hands
Katika hiyo siku, wakati Masihi atashika mkono wako na ile mikono iliyodungwa misumari, atakushika na kutembea pamoja na wewe.
with the nail-pierced hand, he will hold you and walk with you. Death will not claim you.
Kifo hakitakutambua,
Diseases will not claim you.
magonjwa hayatakutambua,
But you'll walk with the Messiah,
lakini utatembea pamoja na Masihi, yeye aliyenifilia mimi,
the one who died for me, the one who carried my curses, the one who delivered me, the wicked me.
yeye aliyebeba laana zangu, yeye aliyenikomboa mwovu mimi.
On that day, the immoral me, mimi niliyekuwa mwasherati,
Katika siku hiyo, mwasherati mimi, mimi niliyekuwa Mwasherati.
I will get another opportunity to walk with the Messiah,
Nitapata fursa nyingine kutembea pamoja na Masihi, kuweza kurejeshwa na kutukuzwa.
to be restored and be glorified. Worshippers, ask for the Holy Spirit.
Waabuduo mtafute Roho Mtakatifu, mwitie Roho Mtakatifu,
Call on the Holy Spirit. Call on the Holy Spirit and tell him, my comforter,
mwitie Roho Mtakatifu na mwambie mfariji wangu, niko hapa Bwana wangu, niko hapa Bwana wangu, nimechoka sana, lakini leo nakuja, ninakuja kwako, nisaidie, nisaidie niendelee na safari, nisaidie niendelee kuendelea na safari, kwa sababu moyo wangu
I'm here, Lord. I'm here, Master. I've been so tired, but today I come. I return to you. Help me. Help me soldier on. Help me soldier on. Hold my hand. I desperately need you.
kwa kihakika ninakuhitaji kabisa.
Mighty Holy Spirit, come and seal me for that day of redemption.
Roho Mtakatifu mkuu, njoo ukaweze kunikinga katika siku hiyo ya ukombozi.
Come and seal me for that day of rapture.
Njoo ukuje unitie muhuri katika siku hiyo ya unyakuzi.
I desperately need you.
Ninakuhitaji kwa hakika, ninakuhitaji ujaze moyo wangu, ninakuhitaji ukaweze kuamuru hatua zangu.
I need you to fill my heart. I need you to order my steps. Somebody lift up your hands and call on the Holy Spirit.
Mtu unaweza inua juu mikono yako na umwitie Roho Mtakatifu.
Don't get tired.
Usichoke,
Don't allow your flesh to overwhelm you.
usiruhusu mwili wako ukaweze kukushinda.
Don't allow the flesh to overwhelm you.
Usiruhusu mwili ukaweze kukushinda.
Just step out. Kanyaga mbele.
Kanyaga mbele, kanyaga mbele na usisitize, usisitize ya kwamba Roho Mtakatifu akiweza kunijaza hadi kiwango kingine.
Step out and insist. Insist. And then the Holy Spirit infill me another level. I need you.
Ninakuhitaji.
I've been a baby for a very long time in the worship team.
Nimekuwa mtoto kwa muda mrefu sana katika kikundi cha ibada.
I've been a baby.
Nimekuwa mtoto, kamwe sijawahi komaa.
I have never matured. But today, mighty Holy Spirit, come and mature me.
Lakini leo Roho Mtakatifu mkuu, njoo ukaweze kunisaidia nikaweze kukomaa.
Come and separate me from the world, the love of the world, homosexuality, pornography.
Njoo ukaweze kunitenga kutoka kwa ulimwengu, upendo wa ulimwengu, ushoga, pornografia.
Separate me today from the love of money.
Nitenge leo kutoka kwa upendo wa pesa.
Separate me, mighty Holy Spirit.
Nitenge Roho Mtakatifu mkuu.
Worshippers, where are you?
Waabuduo mko wapi?
The Holy Spirit, He is available.
Roho Mtakatifu yeye anapatikana, anasubiria mtu ambaye anaugua,
He is waiting for somebody who is groaning. Anaugua ndani ya moyo wake.
ambaye anaugua ndani ya moyo wake.
Where are the worshippers who are groaning and waiting to be filled by the Holy Spirit?
Je, waabuduo wako wapi ambao wanaugua ndani ya mioyo yao na kusubiria kujazwa na Roho Mtakatifu?
Where are the worshippers who are groaning in their hearts?
Je, waabuduo wako wapi ambao wanaugua ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo yao wanahitaji kufanywa upya tena.
They need to be renewed. They are tired of immorality.
Wamechoka na uasherati, wamechoka na kiburi.
They are tired of pride. Pride.
Kiburi, kiburi kinatumaliza, kiburi kinatumaliza.
Pride is eating us up. Pride is eating us up. Where is the worshiper who is tired of pride and is longing for the Holy Spirit to renew us,
Je, waabudu wako wapi ambaye amechoka na kiburi na anatamania kwa Roho Mtakatifu akiweze kumfanya upya mara tena, kumfanya upya leo?
to renew her today? Just call on the Holy Spirit.
Mwitie tu Roho Mtakatifu,
Tell him, I'm tired of pride.
mwambie nimechoka na kiburi,
I am tired of public opinion.
nimechoka na maoni ya watu, nimechoka leo,
I am tired today. I just need you, mighty Holy Spirit.
ninakuhitaji tu Roho Mtakatifu mkuu, nirejeshe
Restore unto me the joy of my salvation.
furaha ya wokovu, nirejeshe furaha ya wokovu wangu.
Restore unto me the joy of my salvation. I desperately need you.
Kwa hakika ninakuhitaji.
Somebody ask the Lord.
Mtu mwitie, muulize Bwana, usilale wakati huu, usijaribu kusinzia.
Don't sleep at this hour. Don't try to slumber. This is the time to call on the Holy Spirit.
Huu ndio wakati kumwitia Roho Mtakatifu.
The wise virgin,
Yule bikira wenye busara wanajua
they are aware of the hour, and so they are taking it.
wasaa, na hivyo basi wanaichukua,
They are taking the oil.
Chukua mafuta.
This is the hour.
Huu ndio wakati.
Take the oil.
Chukua mafuta.
The oil is available.
Mafuta yanapatikana.
Where are the wise virgin?
Je, bikira wenye hekima wako wapi?
Where are the wise virgin?
Je, bikira wenye hekima wako wapi?
The oil is available.
Mafuta yanapatikana.
Now take the oil.
Sasa yachukue mafuta.
Take it now.
Yachukue sasa.
Make sure you have enough oil, because we are trading in stormy weather.
Hakikisha una mafuta ya kutosha, kwa sababu tunajifundisha katika wakati wa dhoruba.
We are trading tunapaa in stormy weather.
Tunapitia, tunapaa katika wakati wa dhoruba.
Ensure right now you have enough oil that will help you to tower high, to go above board.
Hakikisha sasa una mafuta ya kutosha ambayo yatakusaidia kuweza kupaa juu kabisa, kwenda juu kabisa.
This is the hour.
Huu ndio wakati.
Where are the backups?
Je, waabudu wasaidizi wako wapi?
Where are the keyboardists?
Wacheza vinanda wako wapi?
This is the hour.
Huu ndio wakati.
We need the Holy Spirit.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu.
We need to be filled.
Tunahitaji kujazwa.
We need to go another level.
Tunahitaji kwenda kiwango kingine.
Somebody call on the Holy Spirit.
Mtu mwitie Roho Mtakatifu.
Just lift up your hands and cry to him and ask him, Master, go with me.
Unaweza inua tu juu mikono yako na umlilie yeye na umuulize, Bwana wangu, enda pamoja na mimi, enda pamoja na mimi.
Go with me. Left on my own, I cannot make it.
Peke yangu siwezi, siwezi faulu peke yangu.
I desperately need you.
Kwa hakika ninakuhitaji, ninakuhitaji tu Roho Mtakatifu mkuu.
I just need you, mighty Holy Spirit. I need your strength.
Ninahitaji nguvu zako.
Help me overcome sin.
Nisaidie nikaweze kushinda dhambi.
Help me overcome lies.
Nisaidie niweze kushinda uongo, uongo wa ulimi wangu, uongo ulio juu ya kinywa changu, zinanisumbua sana.
The lies on my tongue. The lies on my tongue. They frustrate me so much. And today I come.
Na siku ya leo ninakuja, nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie nikaweze kushinda uongo.
Help me, Holy Spirit. Help me overcome lies. Remove lies on my tongue.
Ondoa uongo kwa ulimi wangu, ondoa uongo kwa kinywa changu, yale macho ya tamaa.
Remove lies on my tongue. The lusting eyes. I come to you, Lord.
Ninakuja mbele zako Bwana Roho Mtakatifu mkuu, ondoa macho ya tamaa, takasa macho yangu
Mighty Holy Spirit. Remove the lusting eyes. Cleanse my eyes with the balm. Na mafuta ya Gileadi.
na mafuta ya Gileadi,
With the balm of Gilead.
na mafuta ya Gileadi.
Wash my eyes that I may not lust at anybody.
Osha macho yangu ili ya kwamba nisiweze kutamani mtu yeyote.
Today I come.
Siku ya leo ninakuja, nimechoka ya kutamani wanawake, nimechoka na kutamani wanawake.
I am tired of lusting at women. I am tired of lusting at women. Today, Lord, I am here, Lord.
Siku ya leo Bwana, niko hapa Bwana, nisaidie niweze kushinda.
Help me overcome. Mighty Holy Spirit, today I'm here.
Roho Mtakatifu mkuu, siku ya leo niko hapa, siku ya leo niko hapa.
Today I'm here. I don't want to leave this place the way I came.
Sitaki kuondoka mahali hapa jinsi nilivyokuja.
Work on my eyes.
Fanyia kazi macho yangu, fanyia kazi mwili wangu, fanyia kazi lugha yangu.
Work on my body. Work on my language. Somebody talk to the Lord.
Mtu zungumza na Bwana.
This is the hour.
Huu ndio wakati.
Talk to the Lord.
Zungumza na Bwana, usichoke.
Don't get tired. At Calvary, the Messiah did not get tired.
Pale Kalvari, Masihi kamwe hakuwahi choka.
At Calvary, he prayed, yet he is God.
Pale Kalvari aliomba, ilhali yeye ni Mungu.
Don't get tired.
Usichoke, endelea kuomba, endelea kuuliza.
Continue praying. Continue asking. He is available.
Yeye anapatikana, yuko hapa leo, anataka wewe kumwitia jina lake na atakuweka huru.
He is here today. He wants you to call upon his name and he will set you free. Just call upon the Lord.
Wewe liitie tu jina la Bwana, mlilie tu yeye na umwambie, ninakusubiria wewe, niko hapa baba yangu, hata sijui jinsi ya kuomba, nifundishe jinsi ya kuomba, nijifundishe jinsi ya kuomba, nifundishe leo jinsi ya kufanya maombezi, nifundishe leo jinsi ya kufanya maombezi.
Just cry to him and tell him, I'm waiting upon you. I'm here, my Father. I even don't know how to pray. Teach me how to pray. Teach me how to pray. Teach me today how to intercede. Teach me today how to intercede. I need you, Lord.
Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana wangu, nifundishe leo jinsi ya kuabudu katika roho na kweli.
I need you, Lord. I need you, Master. Teach me today how to worship in truth and in spirit. I am tired of this life of lukewarmness.
Nimechoka ya maisha haya ya uvuguvugu, nimechoka na maisha ya uvuguvugu.
I am tired of lukewarmness. Today I come, Lord.
Siku ya leo ninakuja Bwana, Kikamilifu ninajisalimisha.
I totally Surrender. Teach me today.
Nifundishe leo.
Teach me your ways.
Nifundishe njia zako.
Consume me. Mighty Holy Spirit.
Roho Mtakatifu mkuu, niteketeze.
Niteketeze. Consume me today.
Niteketeze leo uovu wote, zile laana za kizazi ambazo nilirithi kutoka kwa babu zangu,
All the wickedness, the generational curses that I inherited from my forefathers, the name I was named after,
jina ambalo nilipewa, jina ambalo nilipewa kutoka kwa nyanya yangu.
the name I was given from my grandmother. She claims me every now and again.
Ananiita kila wakati na kila mara ninapoanza kuabudu, anaita ibada yangu na anatupa kiburi katika maisha yangu.
When I stand to worship, she claims my worship and she throws pride in my life. I separate from generational curses.
Ninajitenga kutoka kwa laana za kizazi.
I call on the Spirit of the Lord.
Ninaitia Roho Mtakatifu wa Bwana.
The Spirit of the Lord, separate me from generational curses that I received from my forefathers.
Roho Mtakatifu wa Bwana, nitenge kutoka kwa laana za kizazi ambazo nilipokea kutoka kwa babu zangu.
They stayed in the church, but they were always fighting fellow pastors.
Walikaa kanisani, lakini kila wakati walikuwa wakipiga wachungaji.
The spirit of rebellion
Ile roho ya uasi imenifuata katika ibada.
has followed me in worship. Today, I want to encounter you.
Leo ninataka nipatane na wewe Roho Mtakatifu mkuu, nisaidie niweze kushinda zile laana za kizazi ambazo zimejaa uasi, ambazo kila wakati zinapigana watumishi wa Mungu.
Mighty Holy Spirit, help me overcome the generational curses full of rebellion that are always fighting the servants of God. Mighty Father, I am here today.
Baba mkuu, niko hapa leo, nitenge kutoka kwa laana za kizazi ambazo nilirithi kutoka kwa babu zangu ambao walikuwa maaskofu lakini walikufa katika uasherati.
Separate me from generational curses that I inherited from my forefathers who are bishops, but they died in immorality. Oh Lord, I am here, Lord.
Bwana, niko hapa Bwana, nikomboe, nikomboe leo na uniweke huru.
Deliver me. Deliver me today and set me free. I need you, mighty Holy Spirit.
Ninakuhitaji Roho Mtakatifu mkuu, ninahitaji ukombozi wako, ninakuhitaji unisaidie.
I need your deliverance. I need you to assist me. Lord, I need you, Father. Oh Lord, oh Lord. Oh Baba, moyo wangu wakuhitaji, moyo wangu una shauku na wewe, Roho wa Baba. Uwe mbali na mimi Bwana, usiniache ukiwa Roho Bwana.
Lilia tu Roho wa Bwana,
Moyo wangu wakuhitaji Lord.
moyo wangu wa kuhitaji,
Naja kwako Mfalme.
nakuja mbele zako Mfalme.